Simwanza, ni mshauri mwandamizi wa masuala ya afya ya uzazi na jinsia katika shirika la EngenderHealth. Kama jamii, kama Watanzania, tuna wajibu wa kupasa sauti kupinga masuala ya ukatili wa kijinsia kwa sababu yana matokeo mabaya sana katika jamii zetu. Mfano, sisi katika programu zetu tunaangalia masuala ya afya. Mfano matumizi ya njia za uzazi wa mpango, changamoto kubwa tunayoiona ni kutokana na vitendo vya ukatili wa kijinsia. Wanawake, wanaume hawako huru kufanya maamuzi ya kwenda kutumia hizo njia za uzazi wa mpango kwa sababu ya socialization process, yani makuzi na malezi. Kwa hiyo yamepelekea kuwafanya wanajamii wengi kushindwa kujifanyia maamuzi wao wenyewe, na hii kupelekea kwamba kuna mtu ndio anapaswa kufanya maamuzi hayo. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tunapaswa sasa kupaza sauti kuweza kuangalia mizizi ya ukatili wa kijinsia na ni hatua zipi ambazo tunaweza kuzifanya ili kuweza kuhakikisha mabadiliko yanatokea. Na sisi tunasema mabadiliko ya kweli yanaanza na mimi pia na wewe katika kupinga masuala haya ya ukatili wa kijinsia.
Naam, Dokta, tumeshuhudia taifa la Tanzania maradufu likiungana na mataifa mengine duniani kwa ajili ya kuadhimisha kampeni ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia ulimwenguni. Hali kadhalika tukishuhudia mashirika kama ya WiLDAF na mashirika mengine, wanaharakati mbalimbali wakisimama pamoja kwa ajili ya kupinga masuala haya. Hebu tupe hali halisi kwa sasa, Tanzania tumetoka wapi, tuko wapi, tunakwenda wapi katika masuala ya kupinga ukatili wa masuala ya kijinsia?
Cha kwanza ambacho tunapaswa kutambua kama Watanzania ni kwamba ukatili wa kijinsia ni changamoto mojawapo kubwa ya kiafya ya jamii. Na ndio maana utaona serikali yetu imetengeneza mpango mkakati, National Plan of Actions, ambao unalenga moja kwa moja kuzuia masuala ya ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake, watoto na watu wote wengine wote kwenye jamii zetu. Ndio maana tunaona kwamba kuna afua mbalimbali ambazo zinaendelea. Tunashuhudia hata matamko yanayotolewa na rais, yanatolewa na waziri mkuu. Mfano, mwaka jana waziri mkuu alitoa matamko ya kwamba katika afua, katika kila halmashauri zihakikisha kwamba zinakuja na afua, zinakuja na project ambazo zitazuia masuala ya ukatili wa kijinsia katika jamii zetu yasiweze kutokea. Hivyo basi ni wito wetu kama wanajamii kuweza kushikana, kuweza kuchukua hatua, kuweza kuhakikisha yale yanayofanywa kazi na serikali, yale yanayoonyeshwa na serikali ili kuweza kuhakikisha kwamba ukatili wa kijinsia haupo tena katika jamii zetu yanakwenda kufanyika. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ndio maana utaona kwamba tuna sera ya mtoto ambayo serikali inaitekeleza, tuna sera ya kupinga ukatili wa ukeketaji serikali imeitengeneza, ni strategic plan serikali imetengeneza. Yote haya lengo lake ni kuonyesha kwamba mambo haya yakubaliwe. Mwaka jana tuliona pia wakati wa siku ya mtoto wa kimataifa, International Day of Girl Child, tulikuwa na National Dialogue ambayo ilianzishwa maalum na serikali ili kuleta mjadala wa kuangalia ni namna gani kama jamii tunaweza kuzuia ndoa za utotoni, tunaweza kuzuia mimba za utotoni zisitokee, na tunaweza kuzuia vitendo mengine yote ya ukatili ambayo kwa namna moja au nyingine yanachangia sana kuleta ukatili wa kijinsia. Na kwa ujumla wake tunashukuru sana serikali pia imekuja na mipango mikakati ambayo inahamasisha na kuuisha ushiriki wa wanaume katika kupinga masuala haya. Lakini vile vile sasa hivi tunaona ile idara inayosimamia masuala ya familia, mahusiano na watoto pia na yenyewe imekuja na mipango maalum ili kuweza kuhakikisha kwamba ufumbuzi wa changamoto mbalimbali ambazo zinatokea katika jamii zetu zinahusiana na masuala ya ukatili wa kijinsia zinapatiwa ufumbuzi. Ya kuwa mtu wakati mtoto wa kike anaambiwa awe mpole, awe mnyenyekevu, awe mwenye huruma, ajue kupika, hatakiwi kuhojihoji mambo yanayotokea katika jamii, au mwanaume akiongea anatakiwa aseme ndio ndio, au anatakiwa tu akae kimya na wala asiongee. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta hii socialization process, haya makuzi na malezi tayari yanawafanya taasisi zetu za kifamilia kuweka mgawanyo tayari kwamba mwanaume anaonekana ni mtu bora sana na mwanamke anaonekana kwamba sio kitu bora sana. Na utakuja kuiangalia mfano katika mgawanyo wa majukumu utaona kazi ya kupika kawaida, ukimuuliza mtu yeyote atakwambia ni kazi ya mama nyumbani. Lakini kazi hii tayari inapobadilika kuwa ni kazi ambayo inaingiza kipato, mara moja inageuka kuwa ni kazi ya baba. Ndio maana utaona katika mahoteli, katika shughuli mbalimbali ambazo mwisho wake wa siku kazi ya kupika inaleta kipato, utakuta kwamba tayari inaonekana kwamba ni kazi ya nani? Ya baba. Na imeshageuka. Kwa hiyo huu ni ukandamizaji, na ukandamizaji huu una madhara makubwa sana kiafya, kisaikolojia, kiuchumi na kila namna yoyote ile, na ndio chanzo cha katili mbalimbali ambazo tunaziona katika jamii. Tunapoongelea ukatili wa kimwili ni matokeo ya kuwa na mahusiano ya mtu na kitu. Tunapoongelea ukatili wa kisaikolojia ni matokeo ya kuwepo na mahusiano ya mtu na kitu. Ukatili wa kiuchumi, ukatili wa kingono, yote hayo ni matokeo ya kuwa na mahusiano ya mtu na kitu. Na hata nchi yetu ya Tanzania mfano, sasa hivi tunaona tuko katika uchumi wa kati. Ili tuweze kwenda uchumi wa juu inabidi sasa hivi tu challenge.
Mahusiano ya namna hii. Kama watu watakuwa na usawa, kama watu wataheshimiana. Mara nyingi nikauliza watu, mfano leo hii ungependa uzaliwe katika familia, wewe ukawa ni sehemu ya familia ile kama mtoto, ungependa uwe ni mzazi, uwe ni mtoto, yani uwe na wazazi wa namna gani, au uwe katika familia namna gani? Watakwambia ni familia yenye kupendana, familia yenye kuheshimiana, familia yenye kujaliana, familia yenye kuthaminiana, familia yenye kuchukuliana, familia ambayo mmoja anapokuwa amekosea mwingine yuko tayari kusema samahani na pole. Na vile vile ukigeuza swali hilo ukawauliza watu kwamba leo hii ukiamua kuanzisha mahusiano ukawa na mwenza, ungependa mwenza wako muwe na mahusiano ya namna gani? Watakwambia ningependa kuwa na mwenza ambaye atakuwa muwazi, atakuwa anashirikisha, tutakuwa na mipango ya pamoja, tutasaidiana, tutashirikishana na tutafanya nini. Lakini sasa mwisho wa siku, kwa nini inashindikana? Shida kubwa ambayo inabidi tuifanyie kazi ni kuangalia mizizi hii, na mimi naweza kusema kwamba ni mizizi ya dhambi, kwa sababu mahusiano tunayoona watoto wanaokuzwa na watoto wa kike wanavyokuzwa kwa kuambiwa anatakiwa kuwa hivi, anatakiwa kuwa hivi na jamii, yale mahusiano hayana usawa wa kijinsia. Mwisho wa siku yanasababisha ukandamizaji.
Sawa sawa. Siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia tunaziendea sasa, Novemba 25 mpaka Desemba 10. Nini wito wako kwa jamii?
Wito wangu kwa jamii, moja, kwanza jamii inapaswa kufahamu ya kwamba katika jamii zetu tunazoishi ukatili wa kijinsia upo. Pili, ukatili huu wa kijinsia ambao tunauona katika jamii zetu ni matokeo ya mizizi ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo jamii ina wajibu wa kuhakikisha kwamba mizizi ile inaainishwa, wanajamii wanaifahamu, viongozi wa jamii wanaifahamu, viongozi wa dini wanaifahamu, watunga sera wanaifahamu. Kwa kufanya hivyo, tutashikana mkono, tutatumia sasa mamlaka yetu ya ndani, tutayaweka pamoja na tutatenda sasa na ukatili wa kijinsia, tutasema sasa, sasa basi.